Mzee Stephen Masatu Wasira alikuja katika mkoa wa Mara kufanya mapokezi kuanzia Bunda, lakini pia akafanya ziara na hatimaye alikuwa tarehe 8 tulikuwa naye kule Tarime, na katika mambo ambayo alisisitiza kuanzia kamati ya siasa na kwenye halmashauri kuu iliyoboreshwa, lakini pia hata katika majumuisho ni watu kuzingatia maadili ya chama, katiba na kanuni, na akasema hiki ni chama ambacho kimeasisiwa na baba wa taifa, chama ambacho kinapiga rushwa, vita, unyanyasaji na uonevu. Kuamkia tarehe 9 ambayo alikuwa anafanya ziara Serengeti na kufanya majumuisho, kuna watu walitekwa usiku wa manane. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itilyo anaitwa Peter Muhere Magahu, ambaye ni kata anayetoka mimi mbunge wa Tarime Vijijini, alitekwa usiku wa saa 7 kuelekea saa 8 na alienda akachukuliwa nyumbani kwake. Walienda watu wasiojulikana wakavunja geti, wakati anajaribu kujitetea wakaingia chumbani kwa wamemnyofoa kitandani kwa mke wake, wakamnyang'anya simu, wakamkamata, wakaingiza kwenye gari ndogo Probox. Ninavyozungumza mpaka leo hatujui mwenyekiti wetu yuko wapi, kama yuko hai kama hayuko hai hatujui. Lakini usiku huo huo huenda aidha watu hao au ni watu wengine walienda kwa kijana wa kada wa CCM anaitwa Mwitagati Gesabu, wakaenda pia na wakagonga geti rambao mabanzi, akawafungulia wakamdaka, na walikuwa na pingu na silaha za moto, wakamweka chini ya ulinzi, wakaondoka naye. Ninapozungumza mpaka sasa pia na huyu hapatikani. Mtu wa tatu alinusurika, kuna mtu anaitwa Marwa Isare, walienda kwake wakagonga sana geti ya kufungua, walivunja nyumba ya bati ya udongo, wakapita pembezoni. Wakati wanavunja ile nyumba alibahatika kukimbia, lakini walienda wakasachi mji mzima, hakupatikana, wakamhoji mke wake. Sasa tuna wasiwasi, nimesema mambo mawili ya kiusalama na kisiasa, kwa sababu kwa mfano huyo Marwa Isare alikuwa anaambiwa, tumekuambia uache kuhangaika na WAITARA, hutaki, ili tuachane na wewe uache kuhangaika na WAITARA. Kuna t-shirt kama ziona zimetengenezwa katika mitandao zinasema TOWATA, yani tokomeza WAITARA Tarime. Mimi nimefuatilia vijana ambao walikuwa wanasambaza message zile, wanatokea kata ya Nyakonga eneo la Magoto, ambako mtiania ambaye nataka tulipambana naye 2020 na sasa nataka ubunge anatokea. Kwa hiyo zimesambazwa na vijana wake. Lakini nimetumiwa message za maneno yale ambayo yapo kwenye t-shirt kutoka Dar es Salaam. Nilipochukua ile namba ya simu nikaisoma, kana nikajifanya kama natuma pesa, nikaona huyo message jina linasomeka mtu ambaye namfahamu yuko Dar es Salaam, amejitambulisha kama katibu wa TOWATA mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hata mzee wa mira ambaye amewahi kukemea mambo ya mgawanyiko hayo na kunipinga kwa kiongozi wa wilaya, na yeye pia amenipa namba, ni mtu mzima na miaka karibu 80, amepigiwa simu ya vitisho. Kuna vikao vimekuwa vikifanyika ambavyo vinaonyesha kwamba kuna maelekezo yanatoka kwa nguvu kubwa sana. Chama cha Mapinduzi ni chama cha kisiasa kinafuata demokrasia, sio kikundi cha watu cha kigaidi. Sasa kama kuna mtu ambaye amepata nafasi anaitumia kuwatisha wenzake ili afanikishe mawazo yake, hiki ni kitu ambacho kwenye chama hakikubaliki. Na hizi taarifa nimezipeleka kwa viongozi wangu wa chama, wanajua. Kauli yangu kwa wana CCM wa wilaya Tarime na jimbo la Tarime Vijijini kwamba hivyo vitisho ni vitisho vya watu waoga. Mimi ni mbunge halali wa lile jimbo, na kama kuna mtu amekusanya pesa za kutosha na anawaambia watu kwamba niunge mkono nitakupa pesa, na kweli zimekauka fedha nyingi sana, na sasa nawatisha watu, nachoomba ni kwamba wale wote waliotishwa waende kwenye vyombo vya kisheria wakaripoti. Lakini kwenye chama huwezi kutisha, utatisha wangapi? Na vikao vyetu vimekuwa vya wazi kuanzia kwenye kamati ya fedha, kwenye baraza la madiwani, vikao vya chama vimekuwa vya wazi. Sasa wako watu ndani ya chama walitaka kunufaika na fedha hizo, na wakati ukifika nitawataja kwa majina. Walitaka mara nyingi kunufaika na fedha zile. Wanataka mimi nifungue kampuni tupitishe fedha za mgodi, wanataka nifungue kampuni tupitishe fedha za halmashauri, na wapo Tarime, na wakipata kilipo wanafahamu, kwa wajijue. Siku chama kinitaka nitaje, nitawataja kwa majina kwa ushahidi, kwa sababu nimekataa kufanya kazi hiyo.
Hapa kwenye misimamo inasemekana hata ile barabara imekuwa haiendi kwa sababu unachana sana.
Yeah. Hapana, mimi nasema tu kwamba haya ni maneno ya wakosaji. Kwa sababu bahati nzuri hao wanaozungumza na hao wenye pesa hawajafanya chochote kuanzia walipozaliwa, kwenye kata zao, kwenye vijiji vyao na kwenye jimbo zima. Kwa hiyo tukienda kwenye utekelezaji wa ilani wala hakuna shida.